Jambo lako leo ulioniuliza, sidhani kama mimi nahusika na jambo lolote lile. Mimi sihusiki na lolote lile, sijui chochote kile ambacho yani na mimi nimesoma kama ulivyosoma wewe, na nafikiri ilikuwa ni habari za jana, na leo nimesoma habari zingine za kunywa maji ya Uhuru Peak ile ya jeshi la wananchi kupitia JKT. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Hizo habari zingine serikali inaenda kwa document. Sina document yoyote mimi hapa inahusiana na mambo kama hayo. Kwa hiyo sio swala kwangu kabisa, sijui chochote kile. Kwa hiyo nimekusikia kama ambavyo na mimi nilisikia jana na nafikiri nitaendelea kusikia hivyo hivyo.
Nashukuru tu imetosha, kwa sababu wewe ndio umetoa kauli hiyo na sisi jana tumesikia kauli hiyo. Kwa hivyo ufafanuzi huo
Ndio maana na ndio hata kama ukisoma kwenye zile habari, sijui kama umeniona kuna sehemu nimekotiwa na mimi najibu.
ndo maana leo nikataka ufafanuzi kutoka kwako.
Sasa unajua na uandishi pia. Ukiwa mwandishi wa habari unajua kuna kubalance story. Sasa kama zimeenda hivyo hivyo, mimi nahangaika kufanya nini? Mimi nahangaika na watoto mliowatelekeza hapa.
Ni kweli mkuu,
Hiyo ndio ajenda yangu.
kubwa, na sisi kwa dhati tunakupongeza juu ya hilo.
Kwamba wale watoto ambao mnawaacha wanatusumbua mtaani, kwa sababu hii kauli panya rodi, si vibaka, unasimama barabarani mtu anakuangua kioo chako cha gari anataka hela, hiyo ndio nahangaika nayo.